Yaani kiukweli leo nimeenjoy sana na sijategemea kabisa yani. Nikajua nikija nitakuta bado kwenye hali ile ile ya siku ile.
Lea, mimi mwenyewe ile hali ilikuwa inanisumbua sana kichwa changu. Yaani ilikuwa inaniumiza kichwa vibaya mno. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa niko sawa.
Yaani leo mpenzi wangu, sitaki unipe hata mia kwa sababu umenifurahisha sana.
Kweli. Kuna jambo nataka nikwambie Lea. Toka marehemu mke wangu amefariki, sijapata mwanamke ambaye anaweza kaliziba pengo la mke wangu. Kama unavyoona kwenye nyumba naishi mwenyewe. Mtu pekee ambaye anaweza kaliziba pengo la mke wangu ni wewe mwenyewe. Lea, naomba uwe mke wangu. Yaani uwe mama wa watoto wangu. Mimi nakuahidi kwamba nitafuata taratibu zote. Kama ni mali mimi nitatoa. Yaani taratibu zote ambazo unazijua wewe, mimi naomba nizifuate, ili mradi tu mimi niwe na wewe.
Nimependa sana hilo wazo mpenzi wangu, tena sana, kwa vile mwenyewe nakupenda. Ila baby, mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Tusiwe na haraka sana ya mambo, unajua. Kikubwa tunapendana, kwa hiyo mambo mengine yatakuja tu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba muda kidogo nilifikirie hilo swala. Ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa, naomba ulifanyie kazi hilo swala.
Usijali. Sasa mimi naomba basi nikuache, niondoke.
Haya, poa.
Nimeenjoy, umenifurahisha leo. Kweli. Haya, baadaye.
Lami, nashukuru sana kwa kunisikiliza na kunisaidia. Mimi naondoka, narudi kwenye maisha yangu ya milele kupumzika. Hata kama naondoka, mimi nipo bega kwa bega na wewe. Ukiwa na tatizo lolote au shida yoyote, unahitaji msaada wangu, njoo hapa hapa, ita jina langu tu, mimi nitakuja kukusaidia. Sijui tumeelewana Lami?
Nisikilize nikwambie Laiani. Kipindi unanisumbua nikupe nafasi ya kuweza kukusikiliza. Hakuna mikataba au maandishi mimi na wewe ambayo tumeandikishana. Hivyo basi inabidi utambue. Wewe kama unaenda sijui kupumzika kwenye safari yako ya milele, kama unaenda wapi, wewe nenda. Lakini usitegemee kwamba mimi nikipata na matatizo nitakuletea wewe ili uweze kunisaidia, kwa sababu hatuna mkataba wowote wa maandishi mimi na wewe. Pia inabidi utambue. Mimi kukusaidia wewe sio kwamba nimekusaidia kwa sababu nikitegemea kwamba mimi nitakuletea matatizo wewe unisaidie. Ila mimi nimekusaidia wewe kwa sababu sitaki unisumbue tena kwenye maisha yangu. Na usije ukanifuatilia. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Na hisi umenielewa. Kwa heri.
Welami, vipi, uko sawa?
Mimi nipo sawa kabisa.
Unajua muda mrefu natokea hivi na kuangalia pale. Na kuona uko sehemu kama hii, alafu uko peke yako unaongea mwenyewe. Vipi? Una shida gani?
Usijali kwa hilo dada. Mimi nishakwambia nipo sawa. Na nina mambo yangu kidogo ambayo nilikuwa pia naweka sawa. Kwa hiyo kwa hilo naomba hata usijali kabisa.
Yaani kikawaida huwezi kukaa sehemu kama ile peke yako unazungumza mwenyewe. Mimi nadhani utakuwa na tatizo. Tafadhali kama una shida naomba niambie.
Lakini dada, nimeshakwambia nipo sawa.
Na pia nimeshakuelekeza kwamba kuna mambo kidogo ambayo nilikuwa narekebisha, wala usijali kwa hilo. Na pia naomba nikutakie mchana mwema ili tuweze kuonana kwa wakati mwingine tena.
Haya, sawa. Leo upo nyumbani mpaka saa hizi?
Ah,
Si hatari.
mimi nilikuwa nakusubiria wewe tu. Nimekaa kishenzi hapa. Naona mtu utokei.
Yaani wewe unapenda sana kuzurura. Mjue mkali wote unashindwa kupumzika.
Ah. Sister, mimi mtoto wa kiume unajua. Alafu kukaa sana maumboi kama hivi au kama mida maskani naenda kukaa na wanangu, tunapiga stori, tunaangalia mazingira maisha mengine yanavyoenda. Si unajua? Unaambiwa toka magetoni wauni wanasema.
Haya, sawa. Mimi kuna kitu nataka nikuulize. Hivi huyu rafiki yako yuko sawa?
Rafiki yangu gani?
Namzungumzia Rami.
Amefanya nini?
Nimepita kule mabondeni, nimemkuta yuko peke yake anazungumza zungumza. Nikiangalia anaongea na nani? Namuona yuko peke yake, hakuna mtu yoyote. Nikamuuliza, una shida gani? Akanambia hana shida yoyote, ila kuna vitu vyake alikuwa anaviweka sawa. Sasa kwa hali niliyomkuta nayo na majibu alionipa, kiukweli hajaniridhisha. Ndio maana nikaamua nikuulize wewe, kuna chochote unachokifahamu?
Nisikilize sister, nikwambie. Unajua Rami hata mimi mwenyewe simuelewi kuna muda. Mara nyingi tukiwepo wote hizo pigo huwa ananiletea hata mimi. Si unajua? Anaambia anaongea na mtu, kuna muda eti sijui mtu mzimu sijui unamtokea. Umeona? Sasa mimi ananichanganya, mimi habari hizo siwezi kuamini.
Mzimu?
Eh, ndio mzimu.
We, ni bahati iliyoje!
Bahati kuona mzimu. Bahati hiyo bahati gani?
Mwenzetu vipi?
Mambo vipi shemeji?
Koma we. Mie sio shemeji yako. Na tena marufuku kuniita tena mie shemeji. Alafu hebu kwanza nikuulize kitu. Hivi kama mwanamke umtaki, yani kuna haja gani ya kumfanyia vitimbwi? Wewe si unamwambia tu kwamba sikutaki kuliko mbinu unazotumia wewe. Eh? Sasa tunaishi katika ulimwengu wa kidigitali. Mtu unamwambia tu ukweli, anakuelewa.
Shemeji, kwani unazungumzia nini? Mimi mbona sikuelewi?
Ah, kumbe unielewi eh? Sasa hivi huyo mtu uliomfuata hapa hayupo. Ameenda kijijini. Na kitu ambacho ukijui, ameshatolewa barua na ameenda mkoani. Na mkoani kaenda kwa ajili ya maandalizi ya harusi yake. Sasa itakuwa umenielewa vizuri kabisa.
Shemeji, unachokizungumza una uhakika nacho?
Kwani wewe tangu mimi nikawa na masiala na wewe au lini niliwahi kutaniana na wewe? Hebu nipishe, toka. Mwanamke ulikuwa naye, umemchezea wewe. Sasa hivi unaanza kumfuatilia fuatilia. Wewe kama umtaki mwenzako anamtaka.
Kunipigia, amekuja kunisumbua sumbua tu mia.
Ni bahati sana. Kitu usichokifahamu, ukiwa karibu na viumbe kama vile, hasa ukiwa na mahusiano nao kimapenzi, basi chochote utakachokihitaji unakipata kwa wakati. Na ninachokiona rafiki yako siku si nyingi atakuwa tajiri.
Lakini mtu mwenyewe Lami anavyoonyesha kwamba hapendi yani umzimu kumtokea tokea. So mara nyingi labda akimtokea anakuwa anamfokea nini. Kwa sidhani kama atakuwepo naye kwenye mapenzi.
Sasa hapo ndio anapokosea. Mimi nakushauri kama unaweza mshauri amkubalie, na naamini endapo atamkubalia mambo yake yakinyoka, hawezi kukuacha hivi hivi mdogo wangu, na sisi tutakuwa tuna neema bwana.
Kumbe inawezekana hata mimi nikitembea naye nitakuwa bosi. Ngoja nikamshauri Lami, ikiwezekana tumpige hata mtungo. Baridi, mimi nitazungumza naye, nitamshauri mwanangu kama atakubali baridi. Ngoja nichomoke basi.
Sawa.
Hivyo unanichukuliaje? Nakuuliza unanichukuliaje? Wewe mpumbavu, mbona unanifuatilia sana kwenye maisha yangu? Mimi na wewe mkataba wetu tulishaumaliza. Na nakumbuka siku ya mwisho unaniaga kwamba unarudi kuzimu na mimi nabaki na maisha yangu, nilikuacha, si ndio? Na tukakubaliana kwamba matatizo yako wewe ni ya kwako na yangu ni ya kwangu. Lakini umeona haitoshi, unanifuatilia kwenye maisha yangu. Sasa sikia nikwambie. Tulikubaliana kwamba mimi nifanye kazi yako, hautonifuatilia tena kwenye maisha yangu. Sasa inakuwaje mimi nimefanya kazi yako na bado unanifuatilia? Mbona unavunja makubaliano? Naomba niache na maisha yangu.
Sijamaliza misheni yangu. Na vipi kuhusu mpenzi wako?
Kwani mke wangu mimi anakuhusu nini? Sikia nikwambie, fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Habari za mke wangu wewe hayakuhusu. Rudi kuzimu, naacha na maisha yangu. Na ndio tulivyokubaliana, mimi sitaki kabisa unifuatilie. Kwani usinipe amani kwenye maisha yangu wewe?
Rafiki yako anagonga.
Peter.
Ah! Oa baba.
Wa.
Nakwambia sio poa kichangu, oya kuna bonge la dili damu yangu. Baba we tajiri. Mimi nakwambia kichangu, unatembea na hela ndugu yangu. Oya nataka nikupe mchongo.
Hebu subiri kaka. Unataka kuniambia hapo ulivyokaa upo very comfortable kabisa, yani umerelax eh?
Mbona fresh hapa mwanangu Lami, kuna shida gani? Eh?
Mwambie amenikalia.
Kwani hauna mdomo?
Ah wewe. Mdomo gani unazungumzia? Si ndio huo?
Kaka, yule jini si huyu hapo tena ametokea.
Oya wewe mtume roho yangu. Sasa nisikilize mwanangu, nadhani hapa hayupo au sio?
Si hayupo?
Hayupo hapo utawala.
Haya, baridi sasa kichangu, nataka nikupe dili kichangu ya mwanangu, unatembea na hela. Kwa nini nakwambia hivyo baba? Wewe ujini hela ninapokuambia.
Hela kivipi ndugu yangu?
Ni hivi kaka. Yule jini pesa kaka. Yule jini anakutokea wewe ile hela. Kwa nini nakwambia hivyo kaka? Yule kama utatembea naye, yani ukiwa naye kwenye mapenzi. Mimi nakwambia kaka, chochote unachokitaka unakipata kwake.
Yaani unamaanisha mimi nikatembea na yule jini?
Hey, tembea naye kichangu, mimi nakwambia mwanangu. Oya baba, wewe hutaki utajiri mzee, wewe unataka tuishi maisha haya mpaka lini kaka? Eh?
Itakuwaje kwaje ndugu yangu?
Mimi najua unahofia. Nisikilize, usihofie. Yule jini, afu dakika ya mwisho yule anakutokea, yule anakupenda. Kama angekuwa akupenda singekuwa anakutokea tokea. Mimi nakwambia damu yangu, we mtongoze. Mtongoze afu dakika ya mwisho akikukubalia, bali tu unaishi naye. Na kama unaogopa au sio bana? We mtongoze, akikukubalia mzee wangu, siku ambayo utakayetaka kulala naye, we niite. Na ikiwezekana baba tunampiga mande. Mtungo. So poa, tunagonga mtungo. Mimi naingia chini ya uvungu, wewe unapiga zako ngili, au sio bwana? Piga ngili chako cha mkwezi, after cha mkwezi tu baba, mimi naingia. Mimi na hakika mwanangu, yani kama ndo tutafanya hivyo baba. Oya. Baba malume, ninavyokuambia sisi matajiri.
Nisikilize ndugu yangu, unapoelekea unaenda kuyatimba.
Vipi mwanangu? Huyu baba inakuwaje sasa?